Mungu akiamua kukufungulia riziki, hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kuizuia. Haijalishi ni mazingira gani, ni nini kinatokea, ama ni jambo gani linaendelea katika maisha yako, lakini Mungu akiamua kufungua riziki, mipaka yote huwa inafunguka moja kwa moja. Sasa miongoni mwa watu ambao pia Mungu kawafungulia riziki na dunia imewakubali ni Harmonize. Harmonize ni miongoni mwa vijana ambao wanapambana, kila mtu anafahamu, lakini pia hawajawahi kurudi nyuma katika ndoto ambazo wao wanaziamini. Tukizungumzia Bongo Flava kwa sasa, huwezi ukataja wasanii 10 bora Tanzania pasipo kumtaja Harmonize. Konde Boy, Konde Gang ni miongoni mwa gang ambayo ama ni miongoni mwa crew ambayo tayari saizi ina make headline sana, lakini si kwa kubahatisha, ila ni kutokana na nguvu kazi ambayo wameiwekeza, efforts yao ya kutosha, lakini pia na kutokata tamaa. Wengi walimtabiria mambo mengi sana ya kufeli Harmonize pindi tu alipoondoka WCB, lakini haikuwa hivyo. Ameendelea kupambana, anajaribu kujipush mwenyewe na mpaka sasa kufikia mafanikio ambayo ameafikia. Harmonize kaongeza cheni nyingine mpya yenye gharama kubwa zaidi duniani, kitu ambacho thamani yake do so ya kitoto. Lakini mbali na kupendezesha shingo tu, bado kafanya vidole vyake ving'ae zaidi kwa madini ya gharama ya juu kabisa. Thamani ya pesa iliyotumika so mchezo, mamilioni ya pesa yahusika kununua chain pamoja na pete mbalimbali ambazo zinaenda kupamba vidole vyake. Watu wanasema ni luxury, of course ni luxury, lakini mpunga uliotumika ndio uliofanya tukusogeze video hivi karibuni hapa, ili na wewe basi upate kujua, ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV usiachwe nyuma. Lakini ukweli ni kwamba thamani ya cheni kubwa, necklace ya Harmonize pamoja na pete zake ni bajeti ya kijiji. Pesa moja ndefu sana. Ni shilingi ngapi na amenunuaje na ni kwa nini amenunua pete hiyo? Ungana nami sambamba katika hii video fupi nikikujuza unagaubaga kile ambacho kinaendelea kwa Harmonize. Lakini vipi kuhusu show zake Marekani? Je, ni kweli zimebuma au bado watu wana mzungumzia vibaya bwana Harmonize? Ungana nami pia sambamba nikikujuza uhalisia wa jambo hilo. Lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa mjanja wa kupata video zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Anyway, let's go back to the class now and let us talk about our topic we discuss today. Tunajua Harmonize ni miongoni mwa influencer wakubwa tu sana saizi ndani ya Tanzania, si kwa wanamuziki tu wa Bongo Flava, bali hata nje ya muziki wa Bongo Flava. Amekuwa ni chachu ya vijana wengi sana wanaopambana. Ukizungumzia Afro East, ni miongoni mwa albamu ambazo ziliacha midomo wazi sana ndani ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Ilikuwa ni miongoni mwa albamu ambazo zina ubora mkubwa sana, lakini pia zenye nyimbo nyingi nzuri na zenye kupendwa. Harmonize amezidi kuwa na mafanikio makubwa sana. Mbali na necklace ambazo anaziongeza saizi za thamani kubwa, bado Harmonize ni miongoni mwa mtu ambaye juzi kati tu hapa pia katangaza kwamba zile Konde FM, Konde Gang FM pamoja na Konde Gang Radio pamoja na TV tayari ziko tayari kwa 100%. Muda na wakati wowote ule unaweza tukaanza kusikiliza matangazo kutoka katika radio station hizo. Lakini so far so good pia alitambulisha Konde Gang Village ambayo ni ghorofa ya nyumba yenye thamani kubwa zaidi, so nyumba ya kitoto, na anasema huwa si mtu apendi kuonyesha vitu vyake kwa sababu anajua wengi wanadhiki na wanatamani maisha anayoyaishi. Sasa akiwa nchini Marekani, kwanza kabisa ujue na ufahamu kwamba Harmonize kwa saizi hayupo Tanzania, yuko Marekani ambako anatua ambayo inaweza kazunguka huko kwa almost miezi miwili, lakini pia ana show ambazo anaenda kuzipiga katika nchi ya Canada, bado ataenda katika bara la Ulaya, katika nchi kama za Denmark na nchi zingine kama hizo. Lakini pia bado alianza na show Jumamosi ya wiki hii iliyopita, alianza na show kule maeneo ya Ohio Marekani. Sasa akiwa Texas katika mji wa Houston, Harmonize ameamua kushow na kuonyesha video ambayo anamuonyesha ameweka katika Insta story yake inayomuonyesha akiwa katika duka la kuuza vito vya thamani.
Akihesabu mpunga mrefu sana wa dolari, tena dola mia mia, akizidondosha mezani, huku akisikika akisema, "There is no fake things, we don't have a fake details, we're counting a lot of money just for buying jewels," akimaanisha kwamba hakuna fake details, kwamba hakuna taarifa fake, taarifa za kupotosha ambazo hazina usahihi. Anasema tunahesabu pesa ndefu zaidi kwa ajili ya kununua vitu vya thamani. Akaweka wazi kwamba pesa niliyoiweka hapa sio ya kitoto, na cheni ambayo nimeinunua pia si cheni fake. Maswali mengi yameibuka kutokana na cheni hiyo ambayo imeonekana ni ya gharama sana, lakini pia pete ambazo zimekaa katika vidole vyake pia ni za gharama sana, kwa sababu ni cheni ambayo ukiangalia ile video si ya kawaida. Katikati ya kidoti chake huwa kinawaka, na ni madini yale aina fulani ya madini ambayo ni ghali sana kupatikana duniani, yamepachikwa kama urembo katika hiyo necklace ya Harmonize ambayo ameinunua hivi karibuni. Lakini maswali yamekuja kwamba katika wimbo yake amesema yeye si mtu wa kuonyesha vitu anavyovimiliki kwa sababu anajua wana wengi, wasela wengi mtaani, hali si rafiki. Kwa kufanya hivyo yeye anahisi kwamba ni kutamba, kwa hafikirii kufanya jambo kama hilo. Sasa maswali yaliyoibuka kwenye comments nyingi ni kwamba imekuwaje leo tumeonyeshwa vito vya thamani wakati Harmonize alisema yeye hawezi kuonyesha vitu vyake anavyovimiliki, hususan vitu vya thamani, kwa sababu anajua ni wengi wenye uhitaji lakini hawana uwezo wa kupata hivyo. Lakini bado pia amepata watetezi. Unajua kabisa Harmonize, tuseme Konde Gang kwa ujumla, ni lebo ambayo tayari ina loyal fans, ina watu ambao watawatetea kwa namna yoyote ile, haijalishi nini kinaendelea, lakini mtu atatetea. Upande wa utetezi kwa Harmonize, wao wanasema kuonekana na jewels hizo si jambo la yeye kutamba, hapana, ila anajaribu kuwaonyesha watu ambao walimtabilia kwamba yeye anavaa vitu fake, anavaa saa fake, anavaa mikufu fake, na hususan post ya Diamond ambayo aliandika kwamba vijana acheni kuvaa vitu fake, kuna kansa itakuja kuwa uweni, kuna saratani mtakuja kuua hizo shingo. So wengine wamechukulia kama ni jibu la Harmonize kwa brother yake Harmonize, na I mean kwa brother yake Diamond Platnumz kwamba yeye saizi si mtu wa kuvaa fake details. Lakini kama pia ulikuwa umesahau kwamba Harmonize show yake itachukua muda gani ama itapita katika nchi gani, labda nikupitishe tu haraka haraka, mbali na Marekani ambako atafanya show hiyo, pia kuna maeneo tofauti tofauti ambayo anatarajia kupiga show. Ni show so za kitoto, ni show za maana tu. Kwa mfano katika jiji la Marekani ameshapiga Ohio, ilikuwa tarehe 4, Houston ambako iko katika mji wa Texas ameshapiga jana. Septemba 18 atakuwa maeneo ya Phoenix, wakati Los Angeles, I mean Las Vegas, Los Angeles atakuwa ni tarehe 23 mpaka 25 Septemba. New York City atakuwa tarehe 1 Oktoba, tarehe 8 ataenda Canada ya mwezi wa 10, alafu tarehe 9 mwezi wa 10 atakuwa Los Angeles nchini Marekani. Anatarajia kumaliza luti yake mpaka mwezi wa kwanza tarehe 8 Januari ambako atarudi Afrika katika nchi ya Sierra Leone. Tayari Harmonize ameamua kuvimba na kutuonyesha cheni kali ambayo of course thamani yake si ya kitoto. Wewe nini maoni yako kwamba saizi tunaondoka kwenye fake details tunarudi kwenye real things, tena material things? Dondosha comment yako hapo, lakini mwishoni nimekuwekea nembo ya Hatua TV, iguse hiyo ili uende moja kwa moja kwenye ulimwengu wa kusubscribe, lakini pia utabonyeza alama ya kengele itakayokusaidia ku turn on notification kwa video zote tunazoziweka hewani. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana, nikutakia ufuatiliaji na usikivu mwema wa kila kitu tunachokitupia Hatua TV. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.